Mbele ya Mbeya City anaondoka na alama tatu muhimu. Mwamba Bajaber akaonekana kuwa shujaa kwenye mchezo wa jana. Tuko na Seif Simba, tuzungumze naye. Kwa hiyo ndugu yangu,
Kwanza nimshukuru Mungu.
kwa vizuri kabisa.
Pumzi ile ile katika idhini yake. Nipo leo tena na ndugu zangu, ni muda kidogo.
Muda kidogo.
Ndio kanuni, Mwenyezi Mungu ndo upanga. Nianze na kumshukuru Mungu, mimi ni mzima wa afya na mara nyingine tena katika dunia yetu ya kimichezo. Naam.
Tunashukuru Mungu kwa kweli kwa hilo.
Pamoja Bwana Ngwale.
Sawa, bila shaka ulishuhudia mchezo wa jana. Mnyama Simba mara baada ya kujeruhiwa kimataifa amerejea ligi kuu ya Tanzania bara na anaondoka na alama tatu mbele ya Mbeya City. Bila shaka ulitazama mchezo. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mimi kwanza na sifa ziko nyingi nadhani kwa sasa. Sasa ni share na sifa zote. Sifa ziko nyingi, nashukuru kwanza ushindi umeturudisha. Tuko pamoja. Wana Simba wengi wanatabasamu, nimeona na jezi zetu ziko mtaani. Watu tumeanza kusahau yale ambayo tulikuwa tunapitia kwa maana ya kushinda. Hilo nitangulize pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nimeutazama jana mchezo. Ukinipa muda nizungumze kitaalam juu ya mchezo wa jana, nitakuwa sina comment hata moja. Na utashangaa, yani nimemfuata Sefu ana comment. Kwa nini? Sioni falsafa yoyote ya kiualimu inayonionyesha jana ni nani aliyefanya yale ya jana, isipokuwa naona quality ya wachezaji wa Simba waliamua kuitumia kwenye mechi ya jana kurudisha morali, kwa sababu na wao wana mitandao ya kijamii, wanasikiliza kelele, kero za watu wa Simba wanatakaje na kwa nini wanataka hivi na muda huu tufanyeje kuwarudishia furaha. Mwanzo kabisa wa furaha yetu nadhani ilikuwa ni ushindi wa goli la Abraham. Baada yake Jonathan Sowah ball target akaweka mpira wavuni. Badala yake tukapata furaha nyingine ambayo mimi niliita kuwa siasa. Hata tutakwenda kupishana huko mbele Ngwale. Hii furaha namba tatu niliita kuwa siasa. Ili kujua Bajaber ni bora ilihitaji jana acheze. Kama ilihitaji jana kucheza, maana yake Simba hatuna scout. Si umenielewa?
Mimi bado sijakuelewa.
Bajaber si ndo mtu ambaye alishangiliwa jana? Ameonyesha ubora, amescore goli. Ndio. Yaani ubora wake ulihitaji mpaka afunge jana. Sisi tulimsajili kwa sababu ni bora.
Ni msajili kajiri au ni bora?
Ni bora. Kwa nini itumike siasa kumleta Bajaber uwanjani wakati bado ni mgonjwa? Ngwale, umetazama mpira jana?
Nimeutazama.
Ukiacha goli alofunga Bajaber, uliona kitu gani tena chengine uwanjani? Hapana. Ndio, Bajaber alikuwa anakimbia mpira. Bajaber alikuwa anakimbia bato. Bajaber alikuwa anawakimbia wachezaji wa Mbeya City, akijua wakinikuta tu hawa jamaa athari nitakayopata ni kubwa. Kwa nini Bajaber alikuwepo jana uwanjani? Alafu tutakwenda kugusa matokeo. Bajaber alikuwepo kwa sababu baadhi ya wachambuzi walikwenda kuwaaminisha mashabiki wa Simba na wanaowafuatilia kuwa usajili wa Bajaber ni siasa. Kuna mwamba mmoja nitamtaja vyombo vyote mpaka apunguze itabu anaoifanya, anajiita mchambuzi, anaitwa Omar Bula. Unamfahamu vizuri kabisa? Yule ni shabiki wa Simba, Yanga au ni mchambuzi?
Mchambuzi.
Ni nani?
Mchambuzi.
Sio kweli, yule shabiki kama mimi. Mtafutieni timu. Yule mwamba aliwahi kuandika maelezo juu ya Bajaber, ikaonekana usajili wa Bajaber kuja Simba ni siasa. Kipindi hiki ili uonekane unajua kuzungumza, uiseme vibaya Simba, watu watakusifu, utaonekana unajua kuzungumza. Kipindi hiki ili uwe una muhamasishaji mzuri, yani wewe tenga muda ya kuwa unaishuti Simba vitu vibaya, sio utasifiwa, utaonekana unajua sana. Ni miongoni mwa watu walioingia katika mkenge huo, kwa sababu mi ufahamu wangu, kazi ya mimi muhamasishaji kwanza ni kuhakikisha klabu ya Simba ina wema na natafuta wema. Mimi Ngwale, usitoke huko ukaja kuniletea maiki hata siku hii eti umeiona Simba imefanya ubaya unategemea mimi nizungumzie ubaya. Ngwale, utopata kipindi kutoka kwangu. Sio kazi yangu na sio jukumu langu. Mimi binafsi kwangu Simba ni sehemu ya furaha yangu. Kwangu iwe imeshinda, iwe imesuruhu na iwe imefungwa, kwa sababu nilipoanza kupenda Simba tu kwa vile ni klabu ya mpira, nilijua hicho kitafanya nini, kitatokea. Tusigawane timu wakati haina matokeo. Leo Simba yetu ni moja, leo sisi wote tumekubali Simba iko nzuri. Hebu niambie leo wewe utahoji watu. Yupo mtu katika mahojiano yako anaweza kukwambia Mangungu mbaya leo? Yupo? Kila mtu anasifia jana mpira Matola, umeona boli ulilopigwa lile? Muangalie yule Elie Mpanzu wa jana.
Mwangalie Alassane Maodo Kante. Yani leo ni siku ya kukuza majina ya watu wetu. Yani leo tunazungumzia watu wetu tu Ngwale. Sasa jamani, vipindi vyote tuwe hivi. Ngwale, ngoja nikushtue kitu. Mimi ukija kwangu mimi huwa natoa dukuduku langu katika vyombo vya habari. Nisitusi mtu, nisimharibie mtu nafasi na siku. Hapa katikati nimepata changamoto sana. Miongoni mwa changamoto Ngwale, ukiacha ushindi wa jana Simba tulikuwa tunahitilafiana juu ya mkutano mkuu tuliofanya. Mwalimu amekuwa afai akafukuzwa. Mimi na hatujaonana toka akafukuzwa mwalimu. Umeelewa sijui? Mara huyu anasema hivi. Nimewahi kusema na niseme kwenye maiki zako. Na je, nadhani na Mtanange, Sanga na Ngwale wote kwa pamoja niseme hakuna watu wabaya kuwahi kutokea katika mpira wa Tanzania kama baadhi ya influencer wa Simba. Hakuna watu wabaya kama hao. Hawajui wanachokiimba wala wanachokitaka. Na nawasihi watu wanaowafuatilia wawe nao makini sana, na mimi nikiwepo. Inawezekana nikawa na mimi sehemu ya tatizo, lakini kwa sasa na mimi naona tatizo lao ni hatari sana Ngwale. Moja miongoni mwa tatizo, asubuhi unaimba nao nyimbo Simba itashinda, Simba ni timu bora, imesheheni watu mashuhuri. Simba. Wakikosa tu matokeo, ukiwafuata usiku wanasemaje? Hakuna mwalimu mbaya kama huyu, huu uongozi, huu nyinyi nyimbo yenu ipi? Imbeni moja tujue. Kama timu mbaya, semeni ikishinda, semeni ikifungwa, semeni na ikisuruhu. Kama timu ni nzuri, semeni ikishinda, semeni ikifungwa, semeni na ikisuruhu. Furaha ya jana ya lazima iliyopatikana ni kutokana na athari ya kilichopandwa hapa katikati Ngwale. Ni athari ya hichi kilichopandwa hapa katikati. Baada ya influencer wetu kuwa wanazungumza mambo tofauti tofauti, na bahati mbaya eti kuna mtu amenijibu kaka, amenijibu. Nadhani atafuatilia hii clip. Mimi simjibu yeye, mimi namwambia. Amesema kazi ya influencer ni kuhamasisha. Anasema kukosoa na kushauri. Hizi kazi anafanya akiwa yuko wapi? Ngwale, tuanze kusifu. Kazi ya kwanza, klabu ikifanya vizuri, yeye anatakiwa kutafuta mazuri tu ya klabu. Mabaya anachukua anaweka moyoni, alafu anakwenda kushauri wapi? Anakwenda kushauri akiwa na viongozi, sio kwenye maiki ya Ngwale. Tumeelewana sijui? Sasa yeye alikuwa hajui jukumu lake, alinikuta mimi nalalamika. Akasema hapana, nimemsikia mtu fulani anasema, au umenisikia kweli nasema hivi. Ngwale, tunaishi na wake nyumbani. Kweli nimemfumania mke wangu na message ambayo sio nzuri, naenda kumtafuta Ngwale sasa anahadisia. Ndio Ngwale, nasema unajua mimi nimemkuta mke wangu ana message fulani, nimemtusi.
Inakuwa sio sawa.
Ndio namna yake. Wewe influencer ukichukua maiki kuanza kutusi baadhi ya watu unakosea. Nimerudi kwenye zao, mimi sijafanya na wewe kipindi cha zao, nimesifu jana, nitasifu na nimerudi. Haya yote tulizalisha sisi, na miongoni mwa vitu tumezalisha, nimeenda kugundua Ngwale, kumbe hata baadhi ya wanachama wa Simba wafahamu katiba ya Simba. Nitazungumza siku nyingine, iache kwa sababu ilipita. Utanipa muda Ngwale, niko tayari. Nimejua hilo. Sasa tusiendelee kuzalisha zao hili sababu ya kuto kuzalisha hili zao. Klabu hii ni yetu. Ukisusia Simba kwenda uwanjani, ukisusia kuvaa jezi ya Simba, maana yake unaifanya Simba kuwa dhaifu. Ukiifanya Simba kuwa dhaifu, unatafuta timu nyingine ya kushangilia, unabaki na Simba. Wewe ndio umetengeneza iwe dhaifu. Mimi nishukuru jana Suleiman Matola alichokifanya jana, hata mimi naweza kukifanya. Unawaambia wachezaji, unajua hali ni mbaya hapa tulipofika, kama hatukupata ushindi sasa twendeni mkajitume. Sasa watu wanauliza, na nadhani naona wanauliza, Waweza ukaniambia Matola anafaa.
Ndio nilikuwa naelekea huko, anafaa.
Niulize sasa kuwa Matola?
Selemani Matola aaminiwe apewe timu?
Mimi kwangu asubiri miaka 3 kutoka leo. Atastahili kupewa timu. Kazi ya mwalimu msaidizi ni kumshauri mwalimu mkuu. Hasa kweli tunaenda kuamini kwamba siku 3 walizoachiwa Matola ndo alichokitengeneza hiki, ni kweli? Kile cha jana ni siku 3 za Matola, ni kweli? Sio kweli. Maana yake mahitaji ya Simba ni makubwa kuliko Suleiman Matola. Nikupe wewe makocha afu unambie. Unamuita Juma Mgunda saizi, unamuita na Matola. Tupe mwalimu mkuu, unamtaja nani? Una Mgunda na Matola. Simba wapate mwalimu mkuu katika wawili hawa. Wewe unafanyaje Ngwale? Unamtaja Mgunda na experience. Hasa Mgunda atoshi kwenye Simba, anaweza kutosha Matola? Mgunda atoshi kwenye Simba na mahitaji yake. Matola anatoshaje? Siwezi kubadilika. Hata mngekuja mkanipa maiki 100 kwa siku, Matola atoshi kusema kweli. Au kama hatuna malengo ya klabu bingwa, Tuna malengo ya ligi, twendeni tukamjaribu, atatosha kwa maana ya majaribio. Simba watafute mwalimu haraka sana, tutumie hii break fupi inayokuja kwenda kuitengeneza timu imara ambayo ina qualify kwenda robo finali ya klabu bingwa. Wewe unaweza ukaona maajabu. Simba ni timu ambayo ina qualify kwenda robo finali ya klabu bingwa pindipo tu ataletwa mwalimu haraka wakuja kuinua Simba kwa kipindi hichi cha break fupi. Sababu sisi tuna wachezaji wengi hawaendi kwenye timu za taifa, basi atatumia muda wa kukaa nao wachezaji. Naam Ngwale.
Turudi kwenye mchezo wa jana.
Ndio.
Morris Abraham kijana anatoka, anaingia, anafunga goli, anamwaga machozi, furaha ya kupata ushindi. Ni mchezaji wa namna gani? Umemwona jana?
Morris Abraham ni zaidi ya Jose Luis Miquissone yule ambaye alikuwa on fire. Pindipo tu atajikataza na kupokea simu nyingi za kina dada. Sijui hapa nitakuwa naeleweka.
Weka sawa kwanza.
Morris Abraham ni zaidi ya Miquissone yule aliyokuwa on fire. Kazi moja tu, akatae na apunguze kupokea simu za kina dada. Morris Abraham ni zaidi ya Luis Jose Miquissone.
Yule wa moto.
Kwa sababu watu waliokuwa nao Luis Jose Miquissone wakati ule, kina Clatous Chota Chama, sijui kina Kope Mushimba Mugalu, si leo hatuna watu wale. Nikiri hilo kusema. Yeye yuko na kina Elie Mpanzu, winga bora kuwahi kutokea Tanzania. Umenielewa sio? Nasoma maneno yangu, ni maneno ya Iddi Nado. Sio dhambi kumnukuu Iddi Nado katika mpira. Kuna watu walisema Iddi Nado ndo namba moja katika mawinga hatari, mbili wakampa Pacome Zuzu, tatu wakampa Elie Mpanzu. Alipoulizwa yeye akasema hapana, namba moja ni Kibisawala, Elie Mpanzu, sabu atakaa Pacome Zuzu, mimi nitakaa juu ya jukwaa. Ni kweli Morris naye anacheza na mtu hatari huyo, lakini shida iko hapa. Miongoni mwa hatari ambao alicheza nao Miquissone yeye hakupata, sababu mdogo anatakiwa kufanya kazi moja tu yenye thamani, ajue uthamani wake kwa sasa, anatakiwa kwenda wapi na Simba ifanye kuwa daraja kwenda huko anapoelekea. Ni kijana hatari, sijawahi kupata kuona. Ana kasi sawa, anaheshimu mpira. Mpira anataka uwe mali yake katika uwanja, kila nukta moja, usiondoke kwenda kwa adui. Anapoupoteza huwa anaudai kwa sekunde hizo hizo ambazo ameupoteza. Ukiona kama tabia inafanana na Miquissone, ila yeye ana vitu sijawahi kuviona, anachapa ule mpira kibao. Mimi yani huwezi amini, unaweza ukasema yule jamaa amecheza zaidi ya miaka 6, 7, 8.
Pasi za maana kabisa inapenya.
Awe na nidhamu, heshimu walimu. Huu ushauri naupeleka kwake. Akifanya hivyo atakuwa mtu hatari zaidi hapo. Lakini ukweli ulipo ni kuwa Simba tunapita katika wakati mbaya na mgumu sana. Huu unawafanya baadhi ya wachezaji wetu kucheza chini ya viwango. Hawana furaha. Mi ushauri wangu katika hili kwanza, ili tukiendelea na mambo mengine, kama inawezekana na viongozi wanatusikia, wanapasa kuanza kuwapunguzia wachezaji matumizi ya mitandao ya kijamii katika kipindi hiki kibaya tulichonacho. Mimi ningependekeza klabu ya Simba iwaite kwanza, bana, unielewe Ngwale hii, wachezaji wote jamani, mwenye Instagram tunaomba aisitishe, au kama itatumika iwe chini ya management yake.
Kwa nini sio?
Ndio, kwenye Instagram ndo tunapoenda kutukana wachezaji.
Mchezaji akiona
Yaani anatusi tu leo. Maelezo, wewe uchezi vizuri, mjinga, unafanya 1 2 3. Yeye ni Mfaransa, analeta kwenye lugha ya Kifaransa, anasoma, anaona jitihada yote ninayofanya imeishia hapa. Na ndo kitu pekee kilichowafanya National kuwa bora katika misimu yote. Uruhusiwi kutumia mitandao ya kijamii ambayo utashare na mashabiki. Ukiweka mkataba, vunja, mpe mtu aendeshe. Wewe hutakiwi kutumia. Mchezaji muda wote anakuwa huru. Akiingia kwenye gari yake asikii chochote, akikutana nao bahati mbaya wamezomea, anasema hawa sikumi tu waliozomea. Kuliko kwenda kwenye comment ukakuta watu 100,000 wanazungumza. Miongoni mwa vitu tunakosea ni iko. Ili kuijenga Simba imara kwa sasa, kwanza tupuuze baadhi ya influencer ambao hawajui wanachokifanya.
wewe unalia na hapo tu.
Hawa jamaa mimi nataka hata wasinisalimie, hakuna shida.
Marafiki zako lakini mashabiki wako wenzako hao.
Tutakwenda, kuna muda tutazungumza ya kidunia na atakayekataa sawa, lakini siwaungi mkono. Na wengi wetu tumekuwa hivi, Ngwale, tukubaliane, hatukuchukua vyombo hivi kama fursa ya kufundishia. Tumechukua vyombo hivi kama sehemu ya kutafuta umaarufu wetu. Sasa umaarufu ulivyo unakuja kwa njia mbili. Kuna umaarufu unakuja kwa ujinga unaofanya na kuna umaarufu unakuja kwa busara uliotumia. Sasa tumetoka, tuache hivyo vitu. Shekhe, kwa nini tusiheshimiane? Mbona viongozi wanawaheshimu hawa Simba wa chini? Wote mimi wananiheshimu, Ngwale watakuheshimu na tasnia yako ya habari. Wanamheshimu shabiki wa mwisho, na sisi tutunze heshima kwao.
Ufike wakati tuseme hapana, katika hili tuheshimu viongozi. Hakuna unasimama influencer unasema tu haiwezekani, mi fulani simtaki, fulani ni hivi. Katiba yako kaka ndo iliyomweka kwenye madaraka. Kura yako uliyopiga ndo iliyomweka kwenye madaraka. Kanuni leo na dunia imekataa mapinduzi. Mpe muda kiongozi. Upo muda, ipo namna ya kusema naye. Lugha zimehama, umenielewa vizuri hilo moja. Lakini pili, basi tupunguze, kama nyuma yetu tuna watu wanatuamini na wanatusapoti, tupunguze basi hizi namna za kuenda kuelekea kupeleka majumbe yetu. Mimi nina imani kubwa Simba inapokosa matokeo, shabiki wa mwisho wa Simba huwa anamtafuta Seif Simba kasema nini, mimi ndo nitamfariji, huwa atatafuta sijui Mikoi kasema nini. Sasa ikitokea wewe umetoka na huko hujui unachokisema, wewe unasukuma lawama. Viumbe dhaifu ndo upiga kelele kwenye kufanya mambo yao. Nitoe mfano, Simba ukimwona anaunguruma ameshiba na maji kanywa, anajua mimi nikiunguruma viumbe wengine wote wanafanyaje? Wanakimbia. Ila nyumbu wanaunguruma muda wote tu. Viumbe dhaifu hutumia kelele ndio kuwa silaha inayowasaidia. Viumbe imara wanawinda kimya kimya. Sasa sisi kwa nini tuwe tunapiga kelele? Influencer unatoka huko from Norway, hujui unachokisema, ukujipanga na unachokisema. Wewe leo unasifu timu, kesho unasema timu mbovu, kesho kutwa umtake Mangungu. Brother, mlete basi mjomba wako akae. Si tutamruhusu tu afanye kazi. Ndio eh? Hata mimi vita nitaingia nao kweli influencer wote ambao hawajitambui. Hakuna shida. Sababu dakika ya mwisho nikikwama nitakupiga mzinga ukininyima basi. Lakini ukweli nimesema. Umeelewa? Na bado wapo wanaanza kujibu, inauma sana. Usinijibu. Jiangalie unachokifanya kiko sahihi. Bwana Ngwale, jana tumeona mpira wenye ladha. Na mpira watu kuanza kuona jana ndio Simba inavyocheza. Simba katika mashindano ya klabu bingwa ndio timu iliyotengeneza nafasi nyingi kuliko timu nyingine. Kuto kutumia nafasi kikanuni, wewe hebu nisaidie mimi, mpira pengine umenipita. Hivi Mpanzu anamaliza kila kitu, anakevu mpira unaenda kuchukua mwamba. Najibu nini katika hapa? Unataka afanye jitihada gani nyingine? Sema Mungu hakutaka, kwani hatujui kama yupo? Viko vitu Mungu anafanya kwa sababu anataka. Watu wanafanya kila kitu. Tulichokiona jana, wachezaji wamehamasishwa chini ya Suleiman Matola, msimamizi wa muda wa timu. Wachezaji wamejituma, wamepata matokeo. Lakini tusifananishe Esperance de Tunis, tusifananishe Petro de Luanda, Stade Malien sawa sawa na Mbeya City. Taanza kudanganyana kwenye fomu. Ndio siwezi hilo.
Hilo huwezi.
Quality ya beki ya Mbeya City huwezi kufananisha na quality ya mabeki yao. Sasa kuna muda wachezaji wetu wanapoteseka kufungua hizo ngome. Ndio kanuni ya mpira. Tumeelewana bwana Ngwale? Watu waupe mpira ruksa, watu wakajifunze mpira. Na mimi sasa naomba. Kuna maneno huwa anasemaga. Niliwahi kusema Mungu ametujalia mashabiki wa Simba kuwa na maarifa. Basi maneno haya nisiyaondoe. Tutenge muda kujifunza mipira.
Sawa.
Mpira sio siasa.
Sawa sawa. Tumalize na hili hapa Seif Simba.
Naam.
Mashabiki wengi wa mnyama Simba mnaonekana mna imani kubwa na Mohamed Bajaber.
Ndio.
Jana akafunga, nimeona full shangwe katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa upande wako unaungana nao, una imani kubwa na Bajaber?
Tusifanye siasa na mpira, nimerudia. Jana mimi kumuona Bajaber uwanjani niliumia. Yaani wewe utakaye comment ukinitusi sawa, ukiniona sifai sawa. Bajaber hajafikia tayari kucheza, hatakiwi kucheza Bajaber. Bado hana uzima wa kucheza. Lakini kwa sababu Bajaber imekuwa ni dosari, watu hawamuoni, kwa nini mmemsajili? Watu wakafanya siasa kaka, wakamleta uwanjani akiwa mgonjwa. Kile mnachokiona alichofanya jana Bajaber anafanya mara tatu ya kile. Subirini muda ufike atafanya.
Anafanya mara tatu ya kila ambacho kifanya.
Hakuna binadamu ana uwezo wa kukevu kumzidi Bajaber katika dunia kwa sasa. Isipokuwa wenzetu wana mahitaji makubwa tu katika mpira. Narudia kusema, nikisema kukevu si unaelewa, wewe mpira ndo ulimwengu wako, ndo tasnia yako. Hakuna mwanadamu anaweza kukevu anamzidi Bajaber katika dunia ya mpira. Au sake kuona kwa haraka. Baada ya Bajaber kufunga goli tu pup, akawa anakaa nyuma ya maadui muda wote. Nini alichokuwa anaogopa Bajaber? Naweza kutengeneza injury nyingine. Hata kwa nini tumtengenezee injury nyingine? Kwa siasa iliyotumika jana, na ndio maana akawekwa bado dakika 4 mpira kwisha, sio ilikuwa bado dakika 5. Lengo ni kwa hata akizunguka watu si wamemuona amecheza. Hata tusifanye siasa. Katika ualimu haikubaliki. Nenda kaoji walimu, utakuja kunisupport. Hakuna mwalimu hata mmoja jana alitamani kumuona Bajaber uwanjani. Na hata Matola inawezekana amelazimishwa kumweka Bajaber uwanjani. Tusifanye siasa. Ni mchezaji bora, ana kiwango kikubwa, ana kila unachokijua, na akiwa yuko strong. Huyu mwamba Kibu Denis anaweza kukaa benchi, ingawaje sitaki kuona hilo linatokea, sababu kwa Kibu Denis kuna vitu zaidi ya 10. Pia ni mchezaji pekee ambaye kwa Tanzania nadhani haijawahi kutokea.
Amenyonya miaka miwili. Mwe mcheke Kibu Denis alivyo ametimia. Umeelewa sijui? Kwa Bajaber ni mtu mwenye kiwango bora. Wale mskauti walijua hilo. Wewe punguza haraka. Muda ukifika atatuofa na uzuri wake. Bajaber anakwenda kucheza mashindano ya kimataifa kwa sababu alivyotengamaa ni muda mfupi tu atakuwa yuko sawa sawa. Katika machache Bajaber jana kuingia ilikuwa ni siasa, ila ilifurahisha mashabiki na mimi nimefurahi amepata goli, na nimesikitika kuwa tumefunga magoli manne, moja ama nne tumefunga si magoli manne, yaliyokubaliwa ni matatu. Moja waamuzi wametia mfukoni, lakini hoja ya msingi ya kutia magoli mfukoni haipo.
Shukrani sana.
Asante sana Ngwale.